Mtu kwa kiti. Ndugu yangu, muamuke wote, hata muamushe wale wamekufa.
Wanataka ati wapange maandamano na fujo. Hiyo ni kubeba ufala. Hiyo ni ufala ya kilograms nyingi sana. Hiyo
Ladies and gentlemen, welcome back to our YouTube channel, guys. Don't try to swipe up this video. Residents nchini Kenya wameweza kuwaka moto after kusikia kwamba wanataka kutoa William Samoei Arap Ruto, one term president, the president of the Republic of Kenya, kutoka kwa kiti. Wamekataa katakata. Na nataka nikuonyeshe vile huyu jamaa alivyokuwa akizungumza, what happened on him. Unaona tazama jo, and don't try to swipe up this video. Nataka nikuwekee video ukatazame mpaka mwisho, ukaona vile huyu kijana aliweza kufanyiwa na opposition leaders wa William Samoei Arap Ruto. Unaona tazama wangu, nataka nikuwekee video, na kabla sijakuwekea, kama ni mara yako kwanza kupata video, hakikisha umesubscribe hapo chini, na kama huja like video, hakikisha umelike na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Hebu tazama kisha uniambie pale kwenye comment section unanitazama ukiwa county gani.
Kama mnajua kura ndio inaweka mtu kwa kiti, ndugu yangu, muamuke wote, hata muamushe wale wamekufa. Juu mimi najua hata muamuke wote. Kwanza sana sana watu wa mlima wasiache maiti kwa kaburi, waende nayo. Ruto haendi mahali ng'o. Tuko na Ruto 100%. Tumesema Ruto ndiye atatumalizia hii chapter. Kama unatoka Nyanza na unatoka Western na unapinga Ruto, tafuta penye utaenda, utaingia huko. Ruto ndio next president 2027. Sisi tumeambia Raila Amolo Odinga ajipange na tuna support Ruto 100%. Ile sherehe watu walisherehekea Nyeri, tunangojea na wao tuimbe 2027, na si maombi ni nini? Ni uchawi. Saa hii tumejipanga, Ruto atafute kura venye ataiba, hatutaki kujua ataiba aje, lakini venye najua Ruto halali kilasi. Saa hii venye Raila ameanguka, najua tumeshaanza kupanga.